Unajua mpira wa miguu watu wengi wanaotafsiri kwa kutumia hisia zaidi, lakini mpira utafsiri kwa kutumia hisia, umeelewa? Mchezaji kama Mayele ni mchezaji kutokana na mazingira ambayo ameyaonesha kwa msimu ulioishi. Yaani haya yanayotokea ni kitu ambacho binadamu lazima utegemee. Yaani siku zote kwamba unapofanya vizuri, ukifaulu kutoka la saba lazima utafanyiwa sherehe au lazima utapongezwa. Umeelewa? Wapo watatokea watu wengine wanataka kukutunza zaidi, wapo watakaotaka kukuendeleza zaidi, umeelewa? Kwa hiyo mpira ndivyo upo hivyo. Mayele ameperform last season na umeona kimataifa jinsi ambavyo ameisaidia timu kufika fainali, vilabu vingi vimemuona. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ilikuwa ni lazima apate ofa. Sasa je, yeye sasa kama yeye anatumia muda, yani anatumia kigezo kipi kufanya maamuzi sahihi, niende huko au niendelee kubaki na Yanga? Ndio pale sasa tunapokuja kwamba Mayele yupo Yanga sio tu kwa sababu ya fedha, no. Unajua wenzetu wa Kongo kwenye nchi yao kule, kwanza ni nchi ambayo ina population kubwa, umeelewa? Kupata nafasi ya kuoutshine kipaji chako ni ngumu. Sasa nchi kama ya Tanzania ukija na kipaji halisia na kikaonekana, ni rahisi sana kuwa na maisha ambayo ni ya kushangaza. Kwa hiyo Mayele amejikuta wakati alipokuja Tanzania alikuwa hamna mtu anayemfahamu. Baada ya kukaa sasa hivi kila mtu anamfahamu. Sasa kuna maisha fulani ambayo ameyakuta hapa yanamfanya hata yeye kwenye kufanya maamuzi anakuwa mzito. Si umenielewa? Hebu imagine kwamba angalia anavyoishi na wanayanga, angalia familia yake ilivyokuwa na furaha, nchi yetu ni ya amani, kila anapopita Mayele Mayele Mayele, bado kuna fedha anapata, maisha mazuri. Kwa hivi vyote vinapelekea yeye kumtengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kubaki hapa. Yeye anaweza akafanya maamuzi ya kusema labda kwamba niende timu nyingine, lakini je, atakuta maisha kama haya? Atakuta mazingira kama haya? Hayo ndio maswali.
Lakini mwenyewe amezungumza kwamba
Yeye anatafuta maisha, anachanganyikiwa. Ndio maana hata unavyoona Mayele naye watu walivyomwekea hivi package akawa kidogo amevurugwa, umeelewa?
au kama alivyodabo kwa Fei.
Kama ambavyo kwa Fei alivyodabo Fei akavurugwa. Ndio mikataba ya sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa hata huyo mnayemsema mwamba wa Lusaka watu wamedabo yuko hapa hapa. Unajua ukitoka hapa tulipo saizi ukaenda mpaka pale Kigamboni ukapanda lile pantoni, sawa? Ukiingia kule Kigamboni sasa bado unakuwa upo Tanzania, lakini kuna kilomita kadhaa ukianza kuzitembea, ukiingia kuna geti moja la kushoto, ukafanikiwa kuingia humo ndani, unakuwa upo Uturuki. Kwa hiyo Chama yupo Uturuki lakini ya Tanzania.
Hizi za Chama ni kweli?
Eh?
Wewe umezitoa wapi?
Ali nakupa sasa, si tunasema kwamba mpira wetu pamoja kwamba una tetesi lakini una wadau. Umeelewa? Eh? Kuna mdau anaweza akakumegea hiki akakumegea hiki, wewe mwenyewe unafuatilia unasema ah, okay, kama yupo Uturuki basi atuoneshe hata picha. Mimi nilisema kama yuko Uturuki natoa milioni.
Kabisa.
Niki yeye natoa milioni kwa siku mbili hizi.
Kwa hiyo Chama hayupo Uturuki.
Jana wamefanya event yao wenyewe wanaita, ndo nimeona kama ni Simba Day imefanyika jana pale Leaders kama sikosei. Ni Simba Day?
Uzinduzi wa kadi za wanachama za CRDB.
Da, nilijua ni Simba Day sasa kwa watu kama 27 26 na waandishi. Umeelewa sasa? Sasa ukiangalia kwenye ile event walikuja wachezaji lakini mwamba wa Lusaka hakuwepo. Yuko wapi?
Kwa mwamba wa Lusaka yuko Avic Town.
Mwamba yuko wapi? Hilo ndo swali. Ah, nasema hivi mwamba wa Lusaka yuko wapi? Hilo ndio swali ambalo tunatakiwa tuachiane. Sijasema Avic Town, mimi nimesema ukipanda pantoni ukaingia Kigamboni, kuna kilomita ukianza kuzihesabu pale kama 38, ukaingia geti la kushoto. Ukiingia humo ndani, design ya lile eneo lililotengenezwa ni version iliyotoka Uturuki. Kwa ile nayo ni Uturuki lakini iko hapa Tanzania. Kwa kama na huyo mchezaji yuko maeneo hayo basi ni jambo la heri. Sasa bado naye yuko Uturuki.
Kwa hiyo atakayeonyesha Chama alipo unampa milioni.
Anakula milioni haraka tu kwamba bana yeye yuko Uturuki, sio alipo hapa Tanzania. Najua yupo Tanzania. Yupo Uturuki. Tukionyeshwa picha na train na nini? Haya milioni bana mmeshinda. Lakini so far waseme kwamba kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Na sisi tunasema ukinunua bia sisi tunanunua baa.
Hizi jeuri unazitoa wapi Kindoki?
Ni jeuri kwa sababu fedha, unajua fedha huleta majivuno. Fedha huleta majigambo. Kwa sisi kama Young Africans Sports Club tuna fedha, ndio maana tunatamba, tunaweza. Tulisema siku zote, hata kuna msanii mmoja aliimba, ukiishi nyumba ya vioo usipende sana ugomvi wa mawe. Wewe umesajili mchezaji wako, wewe ndio uliyemtaka, umemleta hapa, baadaye unaanza kutaka kutangaza kwamba Huyu mchezaji kuna watu walimtaka, sisi tumewapora. Hawajui kwamba hizo mission za kupora tulianza sisi kwa Mbwitwite. Yaani wao wasitufundishe sisi kazi. Sisi tunaweza kufanya matukio kama hayo. Sasa mfano mdogo ndio huo tumewaonesha. Umeelewa? Timu iko Uturuki, Mwamba Lusaka yuko Dar. Yuko wapi wamtafute?
Kwa hiyo Dar mmemficha nyinyi.
Ah, hii neno hilo mimi sijasema.
Sasa mbona mnatamba wakati yuko Dar hayuko kwenu?
Usinilishe maneno. Mimi nimesema. Sasa mimi sinaweza nikaa nimemwona labda pale Magomeni, Mapipa, yuko sehemu kafunga, au labda yuko kule Wavuvi Camp, wewe utajuaje?
Au Avivi Town.
Ila mimi nasema kwamba wasije wakathubutu kuanzisha ugomvi wa mawe wakati wanaishi kwenye nyumba vyoo, wataumia.
Au lakini mliporwa kweli Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma, ushahidi huo hakuna wa moja kwa moja. Tunabaki na ushahidi wa nadharia kwamba tuliporwa, lakini je, tujiulize kuna mchezaji anayeweza akaja kwa lengo la kusainiwa na klabu ya Yanga? Yanga ilivyo, mchezaji mpaka anafika hapa tayari ana mikataba.
Sasa kochi jeupe si wanasainia kwenye kochi jeupe lipo hapa hapa.
Utaratibu umebadilika sasa hivi, hatupo kwenye kochi jeupe hii 2023. Tunaleta tu yale, umeona maanimation yale. Mkude anashika panga anachinja tu. Na tutaendelea kuwachinja tu.
Kwa hiyo na Chama naye mnamweka hivyo hivyo.
Tutatengeneza pia animation ya mchezaji yoyote ambaye atasajiliwa na Yanga ili tuone kwamba huyu amechinja, lakini huyu amechinja kichwa. Sawa, eh? Anaweza tukasajili mwingine akachinja mkia. Si umeelewa? Kwa hiyo tutachinja mkia, tutachinja kucha, tunasema tutachuna ngozi, yani vyovyote vile sitamfanya mnyama tunavyotaka. Hiyo ndo staili yetu mpya tuliokuja nayo. Unao kama wanaweza waige. Na walisema Mkude tuna mpango wa kumfanyia sherehe si nini? Umeelewa? Kama ambavyo walimfanyia Kagere kipindi kile. Walivyosikia Mkude kasajiliwa huku kwa wananchi, wameahirisha wafanye sherehe.
Hajasema hii kama wameahirisha.
Wameahirisha wafanye, mimi ndo nakwambia, yani watafanya. Kwanza hiyo Simba Day yenyewe haipo msimu huu, hela hamna budget. Kaka, Young Africans ukiona inamaliza ile wiki ya mwananchi zaidi ya milioni 500 na katika pale, ndugu yangu. Maandalizi. Umeelewa? Maandalizi. Leo hii unaona kabisa ukimsikiza mwekezaji anakwambia uwekezaji uwe mnanikwamisha, nimeshaanza kuchoka. Ingizwa. Ukisikia bajeti ya timu bilioni 23. Yaani kwa mtu mwenye akili unajiuliza, hawa bilioni 20 walikuwa hawana. Thamani ya timu yenyewe ndio bilioni 20. Inakuwaje thamani ya timu iendane na bajeti? Ukitumia akili ya kawaida unaona hapa kuna watu ambao wapo kwenye yale maeneo ya uongozi, lakini bado kuna vitu wanashindwa kuviweka sawa. Wewe huwezi kuwa na bajeti ikadhidi thamani ya timu yako, si ndio? Sasa kwa staili hiyo maana yake ni kwamba pale mzigo hakuna. Mzigo hakuna na hakuna bajeti ya bilioni 23.
Lakini Simba ina wadhamini wengi.
Kaka, yani sikiliza, yani ukisikia mdhamini anakuja kuwekeza kwenye klabu, achukui hela kama furushi akaja kuwapa.
MBet inatoa bilioni 26.
Zile hela zinatolewa kwa installments kila msimu tu, tunaenda miezi mitatu utapewa hii, au labda mwezi utapewa hii, hivyo.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.